Habari dokta, naitwa Dash Dash. Naomba msaada unitajie mimea ambayo kwa kiasi kikubwa ukiitumia inaweza kusaidia kuongeza nguvu za kiume pamoja na kuufanya uume wangu kusimama kiukakamavu pasipo kulegea. Mtazamaji ambaye unatazama channel hii hapo sasa hivi, hili ni swali kutoka kwa ndugu msikilizaji ambaye huwa ananifuatilia katika vipindi vyangu vya redio hapa Highland FM jijini Mbeya. Anauliza ni vyakula gani ambavyo anaweza akavitumia kwa ajili ya kuimarisha nguvu zake za kiume. Jibu ni hili hapa. Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke ambaye unatazama sasa hivi kwenye ndoa, moja ya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mwanaume yeyote yule ambaye yuko kwenye ndoa na anataka abaki na nguvu zake za asili kama zilivyo, ni kuepukana na matumizi makubwa ya vyakula vya wanga. Ninaposema vyakula vya wanga ninamaanisha nini? Maana yake upunguze ulaji wa vyakula vya wanga kwa kiwango kikubwa, lakini pia epuka vinywaji vya viwandani pamoja na vyakula vya viwandani. Sasa katika hili kuna elimu kubwa ambayo ni pana, siwezi kuielezea hapa YouTube. Ikitokea nimeifundisha hapa YouTube, kuna baadhi ya makampuni yatakuja yatanikamata na inawezekana wakaniweka ndani kwa sababu nitakuwa nimeharibia biashara watu. Lakini moja ya siri ambayo nataka nikufundishe mwanaume ambaye unaniangalia, mwanamke ambaye utakayekuwa na ndoa, kwa ambaye uko kwenye ndoa, ili kuweza kumsaidia mume wako, hakikisha cha kwanza, wote wawili mpunguze matumizi ya vyakula vya wanga, ikiwezekana muache. Cha pili, hakikisheni mnaacha kutumia vyakula vya viwandani pamoja na vinywaji vya viwandani. Nikisema vyakula vya viwandani vinajulikana, maana yake ni vile vyakula ambavyo vinatengenezwa na binadamu. Usiniulize kwa nini. Kama utahitaji ushauri na saa kwa kina zaidi, naomba unipigie simu. Nimesema siwezi nikaelezea hapa katika mtandao, maana yake makampuni yatakuja nikamate na kuniweka ndani, nitakuwa nimeharibu biashara za watu. Lakini cha pili, hakikisha umeepuka vinywaji vya viwandani, maana yake ni vile vinywaji vyote vinavyotengenezwa na binadamu. Kwa kufanya hivyo, mwanaume yeyote ambaye unayenitazama, nguvu zako za kiume zitarudi, uume wako utasimama vizuri na utakuwa maradufu. Na I hope mtakuwa mmenielewa kwa wale wanaume ambao wana changamoto kama hii. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ninaomba tuweze kuwasiliana. Kama utahitaji ushauri nasaha kuongea na mimi kwa kina, kwa marefu zaidi, gharama ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Siongei na wewe bure. Kuna gharama ya kuweza kuchaji kuweza kuongea na mimi ambayo gharama yake ni shilingi 5,000. Utanipigia, utaniambia changamoto ulionayo, utalipia, au unaweza ukalipia moja kwa moja kupitia namba ifuatayo 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie jioni njema na Mungu akubariki sana.